Mume wangu, umetoka wapi muda huu?
Mimi nadhani Susan wewe umenisahau mimi. Sababu huo ufidhuli unaonifanyia mimi sitaweza kuvumilia. Muda huu ndo natoka kazini, huwezi hata ukanisalimia. Swali la kwanza, nilikuwa wapi muda huu? Ofisini kelele, nyumbani makelele. Mimi siwezi vumilia tabia hii. Chagua moja, kubaki hapa au kurudi kwenu. Ila mimi maswali yako sitaweza kuyavumilia.
Sasa mume wangu, kosa langu mimi nini? Kosa langu kukuuliza wewe? Haya basi niambie nikamuulize nani? Humu ndani tunaishi wawili. Unataka nikamuulize nani lakini mume wangu? Kwa hiyo wewe unataka hata nikiona kitu tofauti kwako nisikuulize kweli? Hmm? Niambie basi. Lakini siku hizi umebadilika sana. Yaani mume wangu umechange sana mume wangu. Na kingine mume wangu, nikiwa nafua suruali zako kwenye mifuko ya suruali huwa nakutana na vitu vya ajabu sana. Vitu vya ajabu sana mume wangu. Lakini basi tu nikisema inakuwa ni makelele. Hautaki nikwambie, sijui nikamwambie nani.
Susan, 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 tafadhali naomba unielewe. Nimechoka kusikia makelele yako. Habari za kondom, habari za mipira is none of your business, nishakwambia. We dili na mimi. Habari za suruali yangu, suruali zangu. Sio za kwako, sijakulazimisha uzifue, sijakutuma uzikague. Vitu vingine ni kujipa mapresha tu bure. Fanya yako. Hivyo unakuweje? Mbona kwa mshamba ni moto wapi mwanamke wa hivi? Yani right, mtu akija humu ndani atasema kwamba nimeoa mwanamke bora anayenisikiliza, hatubishani. Ila kumbe nimeoa bomu la machozi, kila siku lanitoa machozi. Kila siku ni makelele, kila siku ni mapresha. Hela begi lako liko ndani, kila kitu chako kipo. Kama maisha humu yamekuchosha, unadhani kweli unaweza ukavipata unavyovipata humu ndani, waweza kwenda. Mimi wala hata siwezi kukuzuia wewe. You are free to go, just go. Yaani mimi sipungukiwi na chochote ukiondoka. Ila kaa ukitambua wewe ni mke wangu, kwa hiyo unatakiwa unisikilize mimi. Unless otherwise mimi nitakuchukua hapa nikupeleka hata huko kijijini kwenu huko. Nikabadilisheni na mtu mimi anipe mbuzi wawili, mimi nikupe mke, nimpe mke. Ila sio kukana na vuvuzela kila saa makelele.
Sawa, sawa Nicholas, mi naondoka. Acha tu niende nyumbani. Nesi umenichoka, haunihitaji tena. Haunihitaji tena mi kwenye maisha yako. Nakuachia nyumba yako, acha mi niondoke. Siamini jamani, siamini kama naondoka, narudi kwetu. Nimefukuzwa kama mbwa. Yaani mume wangu inaonekana na mtu mwingine, sio bure. Kuna mtu tu ameshampata. Ndio maana ameamua kunifukuza mimi. Amenifukuza kama mbwa. Hebu fikiria. Aniambie eti ni bora akabadilishana na mbuzi wawili kuliko kuwa na mimi. Kweli kweli jamani, hii ni haki? Naumia, naumia sana, kwani mume wangu nampenda sana, nampenda. Kosa langu mimi nini? Kosa langu kumuuliza? Acha mimi niondoke, acha mimi niondoke.